Miane hivi, Bwana asifiwe. Sasa hatutaimba tena, wacha tupigie waimbaji wetu makofi wanapokaa. Asante sana waimbaji. Niruhusu, nataka nimpe mke wangu nafasi atusalimie, alafu tuendelee.
Amen. Bwana asifiwe. You can have your seats. Kwa wageni, ninaitwa Joan Chepkemoi Lugwili na nimeokoka, Kristo ni Bwana. I'm happy to be here today and I thank God for the far he has brought us as a family. And I won't take much time. Nataka tuombee mhubiri ili tuweze kupokea yale Mungu ametutayarishia. Let's pray. Everlasting Father, everlasting God, we come before your throne of grace this morning, Jehovah King of Glory. We are so grateful for your love. We are so grateful for your kindness. We are so grateful, Jehovah King of Glory, for your faithfulness, O God. Indeed, Jehovah, we've seen you in our lives, what you've done in us and through us, Jehovah. We give you all the glory. We give you all the honor, my Father. And Lord God, even as we prepare to listen from you, Jehovah King of Glory, I pray that you may speak to us in a special way, Jehovah King of Glory. I commit your servant Solomon unto your able hands, O God, that Father, as he bring forth your word, Jehovah King of Glory, you will anoint him afresh, Jehovah King of Glory. You will speak through him, O God. And Father, Lord God, you will give him clarity of your word, Jehovah King of Glory. And even as we see him, Jehovah King of Glory, may we see you through him, O God. And Father, Lord God, I pray that you may open our hearts, O God, that we may receive from you, Jehovah King of Glory, that your word may minister to us in a special way, Jehovah, that our hearts will rejoice and will always look unto you, Jehovah King of Glory, through your word. We give you praise and we give you all the honor. For we pray all trusting and believing in the mighty name of Jesus. Amen. Be blessed.
Asante mke wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao labda ni wageni ama wananiona mara ya kwanza ama wale wanatufuata kupitia kwa njia ya mtandao, jina langu ni Solomon Lugwili, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Na nashukuru mchana wa leo, asante sana Senior Pastor kwa hii opportunity. Na nataka tu kwa huu muda mfupi tushiriki neno la Mungu. Natumai umebeba Biblia yako. Asante sana. Leo nataka tuangalie kisa kimoja katika Biblia. Na kama we ni yule wa kuandika title, sijui utaiweka gani. Title ambao nimepatia ujumbe siku hii ya leo ni Through the Roof to Freedom. Through the Roof to Freedom. Bwana asifiwe sana. Fungua Biblia yako kitabu cha Luka sura ni ya 5. Luka sura ni ya 5. Nataka tuanzie mstari wa 17 hadi 26. Kama hatujabeba iko hapa, unaweza fuatilia na mimi. Tasoma kuanzia mstari wa 17. Now it happened on a certain day as he was teaching that there were Pharisees and teachers of the law sitting by, who had come out of every town of Galilee, Judea, and Jerusalem. And the power of the Lord was present to heal them. Then behold, men brought on a bed a man who was paralyzed, whom they sought to bring in and lay before him. And when they could not find how they might bring him in because of the crowd, they went up on the rooftop and let him down with his bed through the tiling into the midst before Jesus. Verse 20. When he saw their faith, he said to him, "Man, your sins are forgiven you." And the scribes and the Pharisees began to reason, saying, "Who is this who speaks blasphemy? Who can forgive sin but God alone?" But when Jesus perceived their thoughts, he answered and said to them, Why are you reasoning in your hearts? Which is easier, to say, 'Your sins are forgiven you,' or to say, 'Rise up and walk'? But that you may know that the Son of Man has power on earth to forgive sin, he said to the man who was paralyzed, I say to you, arise, take up your bed, and go to your house. Immediately he rose up before them, took up what he had been lying on, and departed to his own house, glorifying God. And they were all amazed, and they glorified God and were filled with fear, saying, "We have seen strange things today." Praise the Lord. Through the roof to freedom. Mniruhusu naenda kuchanganya kwa sababu hii kanisa tuko international. Najua na nimeona kuna two people from our neighboring Uganda. Na hata wakikuja sometimes Kiswahili inakuanga a bit tricky. They prefer English. So sometimes mix pia na wao wasimiss kabisa everything. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema Yesu alienda Kapernaumu. Na Kapernaumu ulikuwa ni mji ambao Yesu alikuwa amefanya kama ile senta yake ya kuhubiri. Na Kapernaumu ulikuwa muhimu kwa sababu miujiza nyingi na kadhaa ukiisoma ilifanyika pale Kapernaumu, kama huu muujiza ambao tumeusoma. Hata kuita kwa Levi ama Matthew alikuwa pale Kapernaumu. Yule akida ambaye aliambia Yesu, usikuje, mimi am a man under authority, sema tu neno na mtumishi wangu atapona, ilifanyika Kapernaumu. Praise the Lord. Hata Peter alikuwa anakaa Kapernaumu. Kwa nini? Mama yake aliponywa katika mji wa Kapernaumu wakati Yesu alikuwa ameenda hapo na akamponya akiwa na fever. Praise the Lord. Kwa hivyo Kapernaumu ulikuwa mji wa maana mahali Yesu alikuwa anafanya kazi. Na maandiko inasema Yesu wakati alifika katika huo mji, watu wakasikia Yesu ako Kapernaumu, walikuja kwa wingi. Praise the Lord. Kama ingekuwa hapa Yesu ndiye alikuwa amekuja, watu wangekuwa wamejaa, hata huku kwa madirisha watu wamesimama, kule nje kumejaa, hata mpaka kule kwa gate. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu ukisoma Marko sura ya 2 inasema watu walikuwa wamejaa na wametoka, kama vile tumesoma, wametoka Galilee, wametoka Judea, wametoka Jerusalem, wote wakajaa. Ukitaka kujua vile walikuwa wanajaa, angalia kama president wetu ameenda mahali. Praise the Lord. Nakwambia president wetu akikuja hapa Bulbul, na hata wengine wenu msikie president anakuja, I'm telling you, nitaanza kuona viti hapa zimebaki moja moja. Mmeenda kuona president. Praise the Lord. Akiwa pale, one thing I love about that, na nataka tuone mstari wa 17 pale mwisho. Inasema in verse 17 at the end, and the power of the Lord was present to heal them. Praise the Lord. And the power of the Lord was present to heal them. Kama kuna kitu ambacho kinafanya huu mkutano kuwa tofauti na mikutano mingine ambayo inaendelea saa hii. Praise the Lord. By the way, kuna mikutano ingine inaendelea saa hii, mikutano nyingine nyingi sana. Hello? Napoongea hivi kuna mkutano saa hii watu wanasema one term. One term. Na wengine wanasema two term. Na wengine wanasema no term. Praise the Lord. Na wengine wako kwa birthday party, wengine wako kwa funeral. What is making this meeting different is the presence of God and the power of God. Where Jesus is, there is power to heal. Praise the Lord. Na ndio nakwambia tuko hapa kwa sababu Yesu ako na sisi. Amesema where two or three are gathered, I am there. Hello? The presence of God is where? Just as how the presence of God was in that place, the presence of God is here. Now let me tell you, kuna watu walitoka hapo mahali bila kuponywa because they did not take serious the presence of God. Bwana asifiwe sana. The presence of God was in that place. The power of God was in that place. And where the power of God is, miracles are bound to happen. Praise the Lord. Na mpendwa, nataka kukwambia wakati unakuja katika nyumba ya Bwana ama katika ushirika mahali Yesu anatukuzwa, be ready to receive your miracle, because where the Lord is, there are bound to be miracles if you open your heart to the Lord. Praise the Lord. Na wakiwa pale kulikuwa na Mafarisayo na walimu wa sheria walikuwa pale kumuuliza Yesu maswali, lakini hawakutaka kubadilika. Praise the Lord. Wacha nikwambie, hata kanisani kuna watu wanakuja tu kanisa sio kumwabudu Mungu, anakuja kanisa kwa sababu zingine. Praise the Lord. Hawa Mafarisayo hawakuwa wamekuja kumwabudu Yesu katika roho na kweli. Walikuja kumuuliza maswali na kumpata amefanya makosa wapi. Praise the Lord. Ambia jirani yako usikuwe mfarisayo kanisani. Mwambie tena usikuwe mfarisayo kanisani. Unajua kuna mafarisayo wanakuwa kanisani. Hata saa hii wameanza kusema, ai, ame mismatch red na blue. Praise the Lord. Wanaanza kusema, uliona kwaya leo, kwaya yetu ni ya Safaricom, wamevaa green. Hata wakiona ile green hawaoni ni ya Safaricom, wanasema sasa ile ni green ya wengine. Wanasema tu, aya, ya, ya, ona hii kanisa, ona. Hata mwenye aliweka hii kitambaa hapa mbele, mbona angefikisha pale chini? Mfarisayo haoni the presence of God, anatafuta tu makosa. Ambia jirani yako, usikuwe mfarisayo. Kuja abudu Mungu katika roho na kweli. Praise the Lord. Walikuwa tu pale na wamejazana. Praise the Lord. In the presence of God, there is fullness of joy. In the place of God, if you read Mark chapter 2, inasema, and Jesus was there preaching the word of God. I'm telling you, brethren, it is my desire na desire ya hii kanisa. This church, we will preach the true word of God. When we preach the true word of God, life will be changed. Praise the Lord. Wakati Yesu alifunza neno la kweli, miujiza ilifanyika.
Praise the Lord. We desire to preach the word of God. Hatutataka sarakasi hapa. We want to preach the true word of God. I want to share in a very short time four things we want to see from this story. Four things. Mambo manne. Nimeyaweka four F's. F's. F's for female. F's for fish. Praise the Lord. Four things to note about the miracle at hand. Number one. Number one, notable friends. Notable friends. Listen to verse 18 and let's just read ndio to verse 18. And behold, men brought on a bed a man who was paralyzed, whom they sought to bring in and lay before him. And when they could not find how they might bring him in because of the crowd, they went up on the rooftop and let him down with his bed through the tiling into the midst before Jesus. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hao watu wanne, sijui kama walikuwa wengi, lakini tunasema watu wanne, wakati walikuja wakileta huyu jamaa, wakakuta hapo mahali Yesu alikuwa kulikuwa kumejaa umati. Praise the Lord. I call them notable friends. They are notable, yani from the word note, kwa sababu tunawasoma saa hii. Praise the Lord. Kulikuwa na marafiki wengi katika Biblia, lakini hawa watu wanne wanasomwa mahali. They are notable friends. Walikuwa marafiki wa maana kwa sababu huyu jamaa alikuwa amepooza, hawezi tembea, hawezi jifanyia mambo. Praise the Lord. Praise the Lord. Huyu jamaa alikuwa amepooza. Na unajua mtu akipooza, he is paralyzed. Nakwambia huyu mtu hawezi fanya mambo yeye, hata kukula maybe hawezi kukula, kuenda haja labda haezi enda. Praise the Lord. Na kuna kupooza kwengine huwa anasema especially ukikuwa affected the backbone, sometimes hata haja sometimes inaweza toka bila wewe kufanya nini, kujua. Labda kama huyu jamaa alikuwa amepooza hivyo, kwa hivyo akiwa pale ni lazima hawa majamaa wampindue, wamlishe, wakae na yeye. Praise the Lord. These are friends who are notable to this man. Wakasema hatutakaa hapa hivi, huu rafiki yetu ni lazima tumfikishe kwa Yesu, kwa sababu Yesu ako hapa Kapernaum. Praise the Lord. Marafiki wa maana. Ambia jirani yako, marafiki wa kipekee. Unahitaji marafiki wa kipekee maishani. People who will walk with you, people who will die with you, people who will help you when you are in need. Praise the Lord. Unajua kuna marafiki ambao ni wazuri tu wakati uko nacho. Nyinyi hamnanga kama hao. Praise the Lord. Nyinyi hamna. Marafiki wacha wasikie ni mwisho wa mwezi umepata kitu. Saa hiyo ndio wanakuja na wanakutolea ushuhuda mrefu, wanakuambia farasi mweupe na mweusi in the book of Revelation, ndio kitu itoke. Praise the Lord. Lakini ukiwa na shida huwaoni ng'o. Ambia jirani yako usikuwe na marafiki kama hao. Kuwa na marafiki wa maana. Hawa marafiki walisema tupeleke huu rafiki yetu kwa Yesu. Na ni marafiki ambao unajua, by the way nilikuwa najaribu tu kuimagine. Ukiwa na mtu amepooza na amelala kwa godoro ama kitanda, hata hiyo kitanda haitakuwa na harufu sehemu kama we mtu nomo. Praise the Lord. Kwa sababu haja inaenda hapo, hata akikula na kula, yani hapo ndio everything. Praise the Lord. Kwa hivyo ako na kamnuko mahali. Ambia jirani yako kamnuko. Praise the Lord. You need friends ambao watatolerate kamnuko.
Hata we uko na kamnuko kako. Praise the Lord. Hello? Yaani kuna katabia ambapo watu wakikuona na shangaa, na huyu mtu ako normal. Praise the Lord. Kuna watu wengine wako na katabia akienda kidole tu kwa mapua. Praise the Lord. Kuna mwingine anaendanga tu ameshika suruali hivi. Hiyo ni tabia yake. Lakini ukiwa na marafiki ambao wanakuelewa, watakuelewa na tabia yako. Praise the Lord. These friends, wakati walipitia hii shida, wakafika mahali wakasema hatutaendelea, tutabeba rafiki yetu tumpeleke kwa Yesu. Praise the Lord. You need friends who will carry your needs to Jesus. You need friends who will stand with you in prayers. Hata kama hawatakuwa nawe pale physically, they will carry you to where Jesus is for you to receive your miracle. Bwana asifiwe sana. Wakampeleka kwa Yesu. Na wakati walifika kwa Yesu, wakapata watu wamejaa. Wakapata an obstacle of people. True friends are not discouraged by obstacle. They go beyond the obstacle. Praise the Lord. Wakaamua watafanya nini? Wakaamua tutapanda juu. Ambia jirani yako tutapanda juu. Na wakaamua wakaenda. Unajua nyumba za siku hizo hazikukuwa kama hii yetu. Zilikuwa zinajengwa hivi, lakini huko juu roof ilikuwa flat. Imewekwa zile zinaitwa maybe straws na mchanga, matope. Alafu ukiwa maybe unataka kurelax, unaenda kule juu, unaambia mama leta chakula niko huku juu, anakuletea kale ka chai short, unakunywa huko saa 3 hivi ukiota jua. Praise the Lord. Hizo ndio zilikuwa. Mnakumbuka Peter in the book of Acts, wakati alikuwa in a trance, alikuwa ameenda pale juu kwenda kukaa pale kubarizi, ndio Mungu akamtokea huko. So hao wanaume wanne wakati waliona hivyo, wakapanda na yeye kule juu, na wakaanza kutengeneza nafasi katika hiyo roof. Haikukuwa maybe ya mabati kama hii, praise the Lord. Lakini I'm telling you, wakati walikuwa kule, wakamnyorosha na wakaleta huyo jamaa mpaka chini. Alipata nafasi hapo ndani. Praise the Lord. Praise the Lord. When you go up in prayer, when you go up in prayer, a way will be found. When you go up in prayer, I'm telling you, a way will be found. Wakati walikuja pale, hawangeweza kuingia kwa mlango. But when they went up and lowered the man down, he was found at the feet of Jesus. May we be people who will take people at the feet of Jesus. Na kuna watu wako na spiritual needs, wako na physical needs, wako na emotional needs. Be a friend who will take them to who? To Jesus. Sio tu wa kusema tu kwa watu, acha nikwambie, hey, ola naona fulani. Tusikuwe tu watu wa mshene. Let us be people who will take our friends to who? To Jesus. When the man was brought down, he came exactly to where Jesus was. Praise the Lord. These friends, they carried him, they supported him, and they refused to give up on him. Through these friends, we see teamwork. Praise the Lord. Through these friends, we see teamwork. Maandiko inasema the four of them wakawekelea kamba. Mmoja anateremsha hapa, anamwambia teremsha, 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 inua kidogo, inua kidogo. This is teamwork. Mmoja akilegea, hii godoro itainama. Kwa hivyo waliipeleka with teamwork. For us, even as a church to go far, we need teamwork. We need teamwork. We need teamwork. Praise the Lord.
Are you a friend? Are you a friend to someone who can carry their burdens? Praise the Lord. Praise the Lord. You need friends. Friends that are right. And by the way, I want you to check in your life. Kama uko na marafiki ambao ni mzigo kwako, napomaliza hiyo point. Kama uko na marafiki ambao hawawezi kuact kama these friends. Hello? Hello? One time. Kama uko na marafiki ambao hawawezi simama na wewe kama huyu jamaa, one time. Praise the Lord. Na kama uko na marafiki ambao ni wazuri kama huyu jamaa, hata wasipewe two term, wapatie more terms. Praise the Lord. Na kama kuna mwingine anakusumbua saa hii na kwanza hata ndio usiwache hata hiyo term iishe, mwambie term inaishia wapi? Kuna marafiki maishani mwako ni lazima u cut off for you to move forward. You have to cut, wanakuvuta nyuma. Lazima uachane nao for you to move forward. Number two, noticeable faith. Noticeable faith. Verse 20, part A. When he saw their faith, when he saw their faith, who? Jesus. Aliona imani ya nani? Aliona imani ya wale watu wa ine. In other words, hata huyu jamaa akibebwa hakukuwa na imani. Halo? Hakukuwa na imani. Hata hakuwa anajua atapona. Na kuko na watu wengi kanisani wako na kama huyu jamaa. Maybe wamekuwa kanisani, wameombewa, wamewekelewa mkono hata karibu na mguu, wametemewa mate, nothing is happening. Mpaka wakakufa moyo. Praise the Lord. They need friends like you and me who can tell them, don't give up. That Jesus is the same yesterday, today, and forever. Praise the Lord. Now, Yesu wakati aliona hiyo imani, akasema, I will heal this man because of the faith of these four men. Praise the Lord. We need to be people who have faith. Faith that is noticeable. Unajua imani inaonekana. Hello? Do you know faith can be seen? Faith can be seen. From this text we have seen Jesus saw their faith. Faith can be noticed. In Luke, is it in Mark chapter 5? You remember the woman who had the issue of the flow of blood. When she touched the hem of the garment ya Yesu, Yesu alisema, somebody has touched me. Na akaangalia the woman, akamwambia, woman, daughter, go in peace. Your faith has made you well. Jesus could recognize that faith. I'm telling you, God is looking at your faith. Praise the Lord. Wakati tunashikananga mikono, we want to pray for somebody. Do we have faith ama tunafanya tu sarakasi? Have faith in the name of Jesus. Jesus was able to notice the faith, and that is why I have said noticeable faith. Praise the Lord. Number 3, I said there are 4 things as I finish. Hello? Noteworthy forgiveness. Noteworthy forgiveness. Noteworthy forgiveness. The first one was notable friends. Noticeable faith. The third one is noteworthy forgiveness. Jesus addressed the man's greatest need before addressing his physical condition. Yesu aliangalia huyu jamaa. Najua these four men walikuwa nadhani wanamletea tu mtu ambaye amempooza amponye.
Lakini wakati Yesu aliangalia huyo jamaa, akaona huyu jamaa ako na shida kubwa kuliko hii kupooza. Praise the Lord. Na akasema kwamba huyu jamaa apate muujiza wa kiroho kabla apate muujiza wa kimwili. The greatest miracle is the miracle of salvation. Hello? The greatest miracle is the miracle of salvation, the spiritual healing. The four men might have just brought their friend to be healed physically, but Jesus saw beyond the physical healing. The man received the spiritual healing first. Forgiveness of sin is more valuable than the physical healing because it deals with our relationship with God. Bwana asifiwe sana. By the way, unaweza kukua hapo unataka Mungu akufanyie muujiza. Ni vizuri. Unataka Mungu akuonekanie upate pesa ama upate kazi ama upate nini. Yesu, unaweza pata hizi vitu zote vizuri. Lakini ni faida gani upate hizi vitu zote alafu ukose ufalme wa wapi? Mbinguni. The greatest miracle is salvation. Sidunishi na kusema hii miujiza ni mbaya, ni nzuri. Lakini the greatest miracle is the miracle of salvation. And that is why Jesus told this man, "Man, your sins are forgiven." In other words, nilikuwa najaribu kuona nikiangalia, maybe hata huku kupooza kuliletwa kwa ajili ya dhambi. Yesu akasema kwanza wacha ni deal na hiyo dhambi ndio huyu mtu akaweze kuwa sawa. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Unajua hata sisi ambao tumekaa hapa, zile vitu Mungu ametubariki nazo, ametubariki kwa sababu tulimpokea Mungu kwanza. Halo? Nakwambia by the way, wengine wetu ambao tuko hapa na nyinyi wenye nawaona hivi, kama hangekuwa ni Yesu alikuokoa kwanza, wengine wenu mapenge ingekuwa hapo, uligongwa na chupa kwa baa, huna hata meno. Praise the Lord. Uligongwa mpaka hii hata wakileta nyama unazungushwa na ulimi, inaenda huku na huku. Praise the Lord. But by the grace of God, you are who you are. Praise the Lord. Huyu mchungaji juzi alikuwa anatuhubiria kwa lunch hour. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Sitaki kuambia wale tulikuwa lunch hour ndio tunajua. Praise the Lord. Mungu anabadilisha watu. Hello? Ukitaka kujua Mungu anabadilisha watu, there is a miracle hapa. Praise the Lord. There is a miracle. Mimi wakati nilikuwa na grow ni kabla niokoke, hungenipata nyumbani usiku na my brother. Sisi ndio tulikuwanga disco matanga. Praise the Lord. Na tulikuwa tumetengeneza kimuti kingine kikubwa, yako na yake na mimi na yangu, kwa sababu kule tunaenda kuna umbwa na hakuna umbwa inafaa kutukaribia. Ndio tuende kwa matanga. Na unajua kule kwetu matanga, wacha hii yenu yenye mnatoanga tu mochari mnapeleka kuzika. Huko kwetu alikuwa analetwa anakaa kwa boma siku ngapi? Kwa hivyo hiyo jioni tu utatupata tu siku. Praise the Lord. Lakini wakati nilikutana na Yesu, ilibidi anibadilishe. There are people who are sitting here, they have been transformed by Jesus Christ. Yesu akikubadilisha, hautabaki jinsi ulikuwa. Praise the Lord. The greatest miracle is salvation. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. I'm telling you, this man received a miracle. This man received forgiveness. And many of us, the miracles we have received have been opened by the salvation that we have received. Bwana asifiwe sana. Na kama uko hapa na haujampokea Yesu, let me tell you, the greatest miracle is the miracle of salvation. The Pharisees were in that same house.
But they did not receive salvation. Yet salvation was there. The man had to come through the roof to receive the miracle. But the people who came through the door, they left without the miracle of salvation. Unaweza kukuja katika hii kanisa miaka nyingi. Unaweza kuwa ulizaliwa kwa familia ambao watu wanamtukuza Mungu, lakini wewe mwenyewe haujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Hata kukuja hapa kwako ni vizuri, lakini Yesu akikuja utaonea mbinguni kwa viusasa kama itakuwa huko. Praise the Lord. It is good you give your life to Jesus as your Lord and Savior. Praise the Lord. And the miracle of salvation is free. It was paid for by Jesus Christ. Praise the Lord. Number 4, and the last one, verse 25 and 26. 25 and 26. I wish we can read it. 25 and 26. Let me read from NIV. 25 and 26. NIV says, immediately he stood up in front of them, took what he had been lying on, and went home praising God. Everyone was amazed and gave praise to God. They were filled with awe and said, we have seen remarkable things. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. There was a newfound freedom and praise. Newfound freedom and praise. Look at this man. This man, when he came in, he came through the roof. He came lying on the mat. He came being carried. Praise the Lord. But by the time this miracle has happened, this man was not going through the roof again. He was going through the door. He was not being carried on the mattress. He was carrying the mattress, and he had received the greatest miracle, the miracle of salvation. I'm telling you, when you encounter Jesus, your life will never be the same again. This man was changed. He came lying on a mattress. He left carrying the mattress. Praise the Lord. It doesn't matter what you came carrying. Jesus can help you carry that burden. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Praise the Lord. This man found a new praise. Praise the Lord. Maybe he was paralyzed. Maybe he could not even talk. But I'm telling you, the Bible says, when he received the miracle, he started to praise the Lord. He started to praise the Lord. And the people who were there, they also praised the Lord. The miracle God has done for you, he has done for you so that you may praise him. So that you may praise him. And when other people see you praising God, they will also praise God. Hello? Bwana asifiwe sana. Na praise haimaanishi tu ni lazima ukue hapo una dance. That is just one of it. But when you tell people what the Lord has done, you are praising God. Mchungaji, nashukuru vile huu unatutolea ushuhuda zako hapa. Na anakuambia, angalia, this is the doing of, that is praising who? God. Can you copy that? And when we do that, the Lord opens up more doors for us. Can we be people who praise God? Bwana asifiwe sana. Unajua huko kwetu kuna jamaa ambaye alikuwa anatusumbua sana. Wakati nilikuwa nimeokoka tu in those years. And I thank God kwa kanisa moja ya Kipentekoste ilikuja kule kwetu, Word of Faith. Na wakawa wanahubiri.
Huyu jamaa kwa crusade akiwa pale nini nini akasikia neno. I'm telling you, this word has power. Praise the Lord. Na akasikia neno. Wakati aliitwa nani anataka kuokoka, huyu jamaa tukiwa pale tunaona jamaa anakuja. Some of us ilibidi kwanza tuende kukaa karibu kwa sababu tulijua ni jamaa hata anaweza enda na speaker. Nyinyi mnadhani mnaombea watu na kumbe jamaa kwa hivyo tulikuwa tunamuona akiwa karibu. Tuhakikishe anaokoka. But I'm telling you, this gospel has power. Power to transform. Huyu jamaa alikuanga haogi, na akipita kwa compound yako kama umeanika nguo, kama kuku ziko area, akishika hivi kama wakati nafanya koroko, imenyamaza na hutaisikia tena. Na alijulikana. Praise the Lord. Praise the Lord. Huyu jamaa aliokoka akajiunga na kanisa huko. Lenyongesa si wanajua hiyo kanisa. Praise the Lord. Na akabadilika. I'm telling you, this gospel transforms. Na hata sisi tulikuwa tunaona huyu jamaa tuna praise na tunashukuru kwa sababu vitu zetu sasa ziko safe. Kwa sababu vitu zetu sasa ziko. I'm telling you, some of the people who were praising that day were the four men. Kwa sababu hatabeba mtu tena. Praise the Lord. That brother of yours ambaye anakusumbua, that cousin of yours, take him to Jesus. Let him be transformed by Jesus, and some of the things will be sorted. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. When Jesus transforms your life, it will be evident. It will be evident. Kama maisha yako haibadiliki, jiangalie, maybe hujaokoka, maybe uko tu mfarisayo. When you walk with Jesus, your life will be transformed. Praise the Lord. As I finish, remember the four things. You need notable friends in your life. Have friends like this man, friends who will walk with you, carry you, even in your weaknesses, in that areas where you are weak, in that areas where you are strong. Praise the Lord. By the way, unahitaji marafiki hata wazuri. Marafiki wakati unafurahi na umepika chakula, wanakuja wanakula vizuri. Praise the Lord. Hello? Mimi nashukuru niko na my friend na Musasi. Wakati kuna shida tunalia. Na wakati tuna sherehe tena tunatwanga chakula. Can you imagine nipike niko na marafiki alafu wanakuja wananipigia tu story na hawakuli. Si hata mimi nitakasirika. Friends who will be with you in good time and in bad times. You need faith that is seen. Faith that can be seen by Jesus. Faith that can be seen by even other people. Even when other people see this building, they say there is a faith in Deliverance Church. This work is a work of faith. Number three, not worthy forgiveness. Praise the Lord. You need the greatest forgiveness, and we'll be asking the Lord to forgive us every now and then. And lastly, you need a newfound freedom. When the Lord does something for you, have a praise. Have newness. Kama Mungu amekuokoa, amekutoa kwa dhambi, usiwe wa kurudi kule kwa dhambi tena. Praise the Lord. Kuwa na wimbo wa kusifu mpaka hata watu wafurahi. Wacha watu ambao watakuangalia hata kwa jamii yenu, kama walikuwa na kuona ni mtu, wacha waone utofauti like this man. Praise the Lord. This man came through the roof, but he went walking on freedom. Praise the Lord. The path that he could not use to come in, I'm telling you, when he had met Jesus, he was able to go through that path. He was able to leave the church because he had met Jesus. Let's stand on our feet. This Jesus who was in Capernaum is here today. Praise the Lord. This Jesus is here today. This Jesus Who transformed this man who came through the roof, this man who was full of sin and on a mattress, he left free, healed through the door, carrying his mattress. This is a Jesus who transforms. Let's just close our eyes before the Lord. Just close your eyes. I just want you utafakari tu maisha yako. Nataka tu tafakari maisha yako. Nataka tu tafakari maisha yako. Je, uhusiano wako na Yesu uko namna gani? Kuna siku umeshawahi kaa ukasema, Yesu nakupokea maishani mwangu, uwe Mwokozi. Unaweza kuwa unakuja kanisani, lakini hakuna siku ambayo umeshawahi mkubali Yesu maishani. Utakuwa kama Mfarisayo. Yesu akikuja hautaenda mbinguni. Tiketi ya kwenda mbinguni ni kumpokea Yesu. Kama tumefunga macho hivyo, sitaki useme hukupata nafasi. Nataka nikupe nafasi. Nataka tuombe na wewe. Kama hujawahi mpokea Yesu maishani mwako kama mwokozi wa maisha yako, kama Yesu vile alivyoambia huyu jamaa, dhambi zako zimesamehewa. Yesu anataka usamehewe siku ya leo. Haijalishi umefanya nini, Yesu ako na uwezo wa kukusamehe. Je, kuna yeyote uko hapa hujaokoka na ungependa kuokoka? Inua mkono wako, tutaomba pamoja. Je, kuna yeyote? Kuna yeyote? Thank you for that, sister. Thank you, thank you, thank you. Endelea tu kuinua mkono hivyo. Kuna mwingine? Asante pale nyuma. Thank you for that hand. Thank you for that hand. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Asante. Ningependa hawa wapendwa, na hata kama hukuinua mkono na uko hapa hujaokoka, nataka ujiunge na hawa wapendwa. Nataka ukuje. Nataka hawa wameinua mkono. My sister, come. There is a brother there. Just come. Na kama uko hapa na haujampokea Yesu, kuwa kama hawa wapendwa. Waacha watu hata wakucheke, waseme nini, lakini maisha yako inabadilika. Vile maisha ya huu jamaa ilibadilika, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Thank you. Hata kama uko hapa na hujaokoka, chukua hatua ingine ukuje. Chukua hatua ingine ikuje. Kuna mtu hapa, Roho wa Mungu anakuzungumzia, anakuambia enda, na sauti ingine inakwambia usiende. Chukua hatua kuja. Uko hapa hujaokoka, unasikia sauti niokoke leo, sauti ingine inakwambia usiende. Chukua hatua ukuje uokoke. Amen. Uko hapo. Thank you for this tour. Asante. Asante. Asante kwa uamuzi huu wa maana. Thank you, my brother. Uamuzi ambao mnafanya leo ni uamuzi wa maana. Tulifanya huo uamuzi hivyo na tumebadilishwa na tuko jinsi tulivyo. Huyu Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo kama uko hapo, nataka hata turudie ili ombi ninapowaongoza. Sema Bwana Yesu. Nataka mrudie nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, siku hii ya leo natambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo nakukubali maishani mwangu, uwe mwokozi wangu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nijaze na Roho Mtakatifu ambaye ataniongoza katika haya maisha ya wokovu. Nimeomba haya machache katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu. Amen. Let me pray for them. Mwenyezi Mungu na Baba yetu, nakushukuru mchana wa leo. Asante kwa hawa wapendwa wawili ambao wamesalimisha maisha yao kwako, na hata kwa wengine ambao wamefanya haya maombi na hawako hapa. Mungu wa majeshi, na wakabidhi mbele ya kiti chako cha enzi. Mungu wa majeshi, na kuomba wadumishe, wajaze na Roho Mtakatifu ambaye atawaongoza na kuwalinda. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Asante. Taenda na hawa watawaongelesha. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Najua muda wetu umesonga, lakini nataka mchungaji wetu mkuu anapokuja kumalizia, uko hapa, uko kama huyu jamaa ambaye alikuwa na hitaji, na hili hitaji likaletwa kwa Yesu na akatoka kama amebadilika. Unaweza inua mkono wako, mchungaji atakuja hapa na aombe, na imani yako na imani ya watu wengine itakufanya upate huo muujiza. Ama hata uko hapa na kuna mtu ungependa Mungu amponye, iwe ni ugonjwa wa kiroho, iwe ni ugonjwa wa kimwili, uwe ni ugonjwa hata wa financially, hata kama hayuko hapa, utainua mkono. Mungu anaona huo mkono, anaona imani yako, na akiona imani yako vile aliona imani ya hao marafiki, atafanya huo muujiza kwa utukufu wa jina lake. Kwa hivyo ningependa tu kama uko na hitaji, inua tu mkono wako napomkaribisha mchungaji wetu mkuu akuje kuomba anapotumalizia ibada. Inua tu mkono wako kama uko na hitaji anapoendelea.